Haleluya. Hofu, mwisho wa hofu ni kifo. Kwa hiyo mizigo yote hii inaingia hapa kwenye kifo. Hakuna nabii wala mtume wala kuhani wala mganga wala mfalme aliyetoa mwaliko waje kwake wanaosumbuka na kulemewa na mizigo atawapumzisha. Ni jina moja la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yesu ndiyo akatoa mwaliko kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ipi? Ni mizigo hii.
Amen.
Wewe jiangalie. Inawezekana kuwa ni msomi, umeenda shule, lakini hakuna elimu itakayokusaidia kuondoa mizigo hii mpaka jina moja la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sasa tunapojifunza habari za kumjua Mungu, lazima ujue Mungu anafanya kazi gani kwa mwanadamu. Kwa nini Mungu alimleta Yesu? Biblia inasema wokovu huu ni zaidi ya fedha na dhahabu. Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu mkuu umekuwaje? Wokovu mkuu umekuwa wokovu mkuu kwa sababu unaondoa maangamizi kwenye mwili wa mwanadamu. Mizigo hii inaondoka kupitia wokovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utagundua hata wale mitume wa Yesu ambao Yesu mwenyewe aliwachagua. Yesu alifunga siku 40 akachagua mitume 12, lakini walikuwa bado hawajaokoka. Ukielewa maana ya wokovu, walikuwa hawajaokoka.
Amen.
Kwako inaweza kuwa ni ngeni, na wale wenye kimbelembele wanasema kwamba hiyo ni heresi. Heresi unayo mwenyewe. Walikuwa hawajaokoka. Kwa nini walikuwa hawajaokoka? Ninao uthibitisho, ninao ushahidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmoja ya mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mtunza hazina Yuda. Alikuwa ni mwizi wa sadaka. Hata kwa swali, mtu aliyeokoka anakuaga anaiba? Utasema oh, alikuwa na njaa. Alizidiwa sawa. Mwanafunzi mwingine tena alikuwa kimbelembele, Petro. Alimkana Yesu mara tatu. Alimkana Yesu. Petro alishuhudia Lazaro atoka kaburini siku 4. Ngoma ikainuka. Mjini Kana ya Galilaya maji yanakuwa divai. Petro anashuhudia na alionja, lakini bado akamkana Yesu. Ameokoka huyo? Sawa, umevaa t-shirt kwamba acha ubishi, Yesu anaokoa. Nakwambia kabisa hujaokoka. Kwa nini hujaokoka? Kwa sababu wanafunzi wa Yesu pamoja na kuwa na Yesu hawakuwa wameokoka. Ndio maana wakati Yesu anaondoka akawaambia kaeni msitoke.
Amen.
Maana mkitoka mtakwenda kusema nini huko? Wewe Petro umenikana mara tatu, niko na wewe. Alafu mimi nipae kwenda mbinguni nikwambie uende ukahubiri, utaweza kweli? Ikiwa tu umenikana niko pamoja na wewe. Ukitoka kwenda Kapernaumu, akamwambia kaeni hapa msitoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka mvikwe uweza ushukao kutoka juu. Ukisoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi, kwa muda nitasoma. Kwa maana sionee haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Nimekuambia mitume walikuwa hawajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajapokea uwezo wa Mungu unaoleta wokovu.
Amen.
Kumbe wokovu unaletwa na uweza wa Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mizigo hii inatolewa na uweza wa Mungu. Mwanadamu baada ya dhambi, lile vazi la utukufu likapungua kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo akawa uchi. Maandiko yanasema sionee haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu ni uweza wa Mungu.
Amen.
Kinacholeta wokovu ni uweza wa Mungu.
Amen.
Pasipo uwezo wa Mungu hakuna wokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mitume walipotii agizo la Yesu, walipokaa ile siku ya Pentekoste, uweza wa Mungu uliposhuka, Petro akasimama kwa ujasiri akahubiri Injili, watu 3,000 wakaokoka.
Amen.
Huyo huyo aliyemkana Yesu alikuwa naye pamoja na kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo Yesu aliyafanya, lakini bado alikuwa hajaokoka. Alipookoka kupitia uwezo wa Mungu uletao wokovu, Petro akasimama, watu 3,000 wakaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo, ndugu yangu, haujaokoka. Ndio maana tunatoa mwaliko Pentekoste. Tunajiandaa kusherehekea sikukuu ya Pentekoste. Popote pale ulipo, unapotusikiliza, tunakualika njoo. Haleluya.
Amen.
Njoo.
Amen.
Unaweza kusema kwamba mimi nimeokoka, nimebatizwa. Sio kweli. Ukisoma Marko 16:16 anasema hivi, aminie na kubatizwa ataokoka. Aminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo wengi wameamini lakini hawajaokoka. Wokovu unapatikana kwa kubatizwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kubatizwa. Sasa unaweza kuuliza ni ubatizo, kwa sababu yako mabatizo mengi. Ukisoma Waibrania 6:2 anasema kwa habari ya mabatizo, yako mabatizo mengi. Ni upi ubatizo unamfanya mwanadamu aokoke? Maana aminie na kubatizwa ataokoka. Na leo kuna mabatizo mengi. Wengine wanabatiza ubatizo wa kunyunyizia kwenye kikombe, wengine wamechimba makaro, wanasema wa maji mengi. Kulikuwa na mabatizo mengi, ulikuwepo wa tohara ya aina ya mabatizo wa wingu. Sasa ni ubatizo upi unaotakiwa? Ukisoma katika waraka wa Petro ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo utuokoao leo.
Amen.
Kwa hiyo kinachookoa leo ni ubatizo.
Amen.
Haleluya. Ni ubatizo. Ukisoma Wagalatia 3:27 anasema ninyi mliobatizwa katika Kristo mmemvaa.
Amen.
Kumbe ubatizo ni kuvaa. Kuvaa nini? Kuvaa ule utukufu wa Mungu aliyokuwa nao Adamu pale Edeni kabla ya dhambi, ukaondoka kwa sababu ya dhambi, ukaondolewa. Mwanadamu akawa uchi sawasawa na kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu safi upate kuvaa, ufiche aibu ya uchi wako. Mwanadamu yuko uchi, ana aibu. Mtu akiwa mgonjwa ni aibu, mtu akifa ni aibu, umasikini ni aibu. Hivi vyote vimepata nafasi kwenye mwili wa mwanadamu kwa sababu ya kutotii maagizo ya Mungu, akala kile ambacho Mungu alimkataza, ule utukufu ukaondoka. Ndio hivyo vitu vikaingia kwenye mwili, viliosababisha aibu kwa mwanadamu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema habari ya wokovu ni kitu cha muhimu sana, kwamba aminie na kubatizwa ataokoka. Ni ubatizo upi ambao unaleta wokovu? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa aliwabatiza wana wa Israeli kwenye wingu katika bahari. Sababu ya msingi iliyomfanya awabatize ili wawe wa Musa. Ndio maana wana wa Israeli walipofanya kosa, Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejichafua. Musa akaanza kuwaombea. Kwa hiyo sababu ya ubatizo wa wingu uliofanyika kwa wana wa Israeli ili Mungu awamilikishe kwa Musa, wawe wa Musa. Yohana alipokuwa anabatiza maji mengi, kimsingi alitoa sababu tatu.
Amen.
Sababu ya kwanza ni Injili ya Yohana sura ya kwanza, sura mstari wa 29. Anasema hivi, siku ya pili amwona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu anakuja aichukue dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye nena habari zake, amekuwapo kabla yangu, lakini ili kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja kubatiza. Yohana alibatiza maji mengi ili kusudi Yesu adhihirishwe kwa Israeli, maana Waisraeli walikuwa hawamjui kwamba ni mwana wa Mungu. Alipobatizwa kwenye mto Jordani, Roho Mtakatifu akashuka kama hua na sauti ya Mungu ikasikika kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni ya kumdhihirisha Yesu kwa Israeli. Sababu ya pili ni Mathayo 3:11. Anasema hivi, ni kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Sababu ya kwanza ya ubatizo wa maji mengi, sawa, yawe ya kwenye kalo, yawe ya baharini, yawe ya kwenye mto, sawa. Lakini kwa nini Yohana alibatiza? Alitoa sababu. Bwana sifiwe. Mimi nimesimama hapa kwa sababu, nimesimama hapa kwa lengo la kukufundisha wewe. Yaani sababu iliyofanya nisimame hapa ni kufundisha wewe. Yohana anawaambia mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Sababu za Yohana kubatiza kwa maji ni kwa ajili ya toba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akasema nyuma yangu yuko Masihi anakuja, ni mkubwa kuliko mimi, siwezi hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye hatawabatiza kwa maji, anao ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
Amen.
Sasa hata kama hujaenda shule unaweza kujiuliza tu, kama una elimu kubwa kama ya kwangu, usikonde, hujaenda shule usikonde. Swali ni hili, yule anayebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto amekuja au hajaja? Anafanya kazi gani? Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 19, Paulo akiwa Efeso alikutana na wanafunzi kadha wa kadha, akauliza swali, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema, Apostle, hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu chini ya jua hili hatujasikia. Jibu hilo likazaa swali lingine, akauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Wakamwambia, tulibatizwa ubatizo wa maji mengi. Paulo alikuwa na ufahamu sahihi eneo hili la ubatizo.
Akawaambia mmewezwa. Maana Yohana alipokuwa anaubatiza kwenye mto Jordani aliwaambia wamwamini yeye atakayekuja. Yohana alibatizwa kwa maji kwa ajili ya toba. Akasema ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Waliposikia hivyo, Paulo akawabatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mhubiri, kazi ya mhubiri ni kutoa ushauri. Wewe unanisikiliza, njoo tukubatize kama Paulo alivyobatiza kule Efeso waliposikia. Na wewe unasikia. Haleluya. Nikuulize swali, wewe unanisikiliza, ulibatizwa ubatizo gani ulipoamini? Jibu unalo kwamba ni ubatizo wa maji. Labda swali hili, ubatizo wa maji kwa ajili ya toba. Mpaka wewe uko kanisani, wasema kwamba niko kanisa la kiroho, maana yake ulishatubwe. Mtu anakwenda jangwani anahubiriwa. Roy Damani amekuja, watu wakaenda pale jangwani wanahubiriwa, wanatubu. Akishatubu tena maji yana kazi kwake. Zamani za Yohana walikuwa wanatubu kwa kubatizwa. Leo hii watu wanatubu kwa kuhubiriwa neno. Unasikia neno la Mungu, unafikia toba, eh? Ukifikia toba si unatubu. Unaongoza sala ya toba. Maana yake umefanya nini? Umetubu. Na ubatizo wa maji mengi ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya toba. Sasa kama ni kwa ajili ya toba, wewe umeshatubu kupitia neno, maji yana kazi tena.
Haina kazi.
Kuna kipengele watu wanasema kwamba Yohana, wakati Yesu amekwenda kwa Yohana, Yesu akamwambia Yohana, nibatize. Yohana akasema no, mimi natamani kubatizwa na wewe. Yohana anamwambia Yesu, natamani, nilikuwa nimekusudi wewe unibatize, maana ubatizo wako ndio OG, ubatizo wako ndio unaleta wokovu, sio huu. Wewe unastahili kubatizwa na ubatizo huu.
Amen.
Huu ni kwa ajili ya toba.
Amen.
Wewe ni Masihi wa Bwana mtakatifu uliye juu, una dhambi ipi?
Amen.
Yesu akasema hivi, kubali tutimize haki. Haki ipi? Yesu alizaliwa kipindi cha sheria.
Amen.
Ndio maana siku ya 8 akapelekwa hekaluni, akatahiriwa, akapewa na jina, akafanyiwa mambo yote kama ilivyokuwa desturi ya Musa. Ili Waisraeli wasimtenge, lazima afanyiwe hivyo.
Amen.
Anamwambia Yohana, tutimize haki yote kama ilivyoandikwa kwenye Torati. Sasa swali, Yohana yeye alibatizwa na nani? Aliyebatiza ubatizo wa maji mengi, yeye alibatizwa na nani? Hakubatizwa. Huwezi ukaanzisha kitu kama ni kitu cha thamani katika maisha yako wewe usikifanye. Ndio maana Yohana anamwambia Yesu, natamani kubatizwa na wewe, maana mimi sijabatizwa huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walitimiza haki. Ukisoma Warumi 9:8 anasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana mtu kwa moyo huamini hata kupata haki. Kipindi kile walikuwa wanatimiza haki kwa kufuata sheria ya Torati, kwamba ukikeuka unatengwa. Unafanya nini? Unatengwa na jamii ya Israeli. Ili usitengwe lazima utimize haki. Ndio maana Yesu ili asitengwe na jamii ya Israeli akatimiza haki, wazazi wake wakamfanyia kama ilivyokuwa desturi, wakamfanyia. Sisi leo hatutimizi haki kwa kubatizwa maji mengi. Kama ni kutimiza haki, kama sisi tunatimiza haki, basi mpaka msalabani tufike. Yaani siku ya 8 mtoto akizaliwa atahiriwe.
Ndio kutimiza nini? Haki. Sisi tunapata haki kwa kumwamini Yesu. Mtu kwa moyo huamini hata kupata haki. Ukimwamini Yesu kwa wewe ndio mwana wa Mungu, una haki. Mungu atusaidie sana. Una haki, sio kutimiza haki. Ukisema kutimiza haki ni kesi nzito. Kwa sasa ubatizo wa maji mengi ulikuwa na sababu kimsingi. Nimetoa sababu mbili. Sababu ya tatu ilikuwa ni kielelezo cha ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kama mimi navyowazamisha kwenye maji, hauonekani kwa muda, alafu baadaye unaibuka, ndivyo ajaye nyuma yangu atawafunika. Bwana asifiwe. Atawafunika. Kwa hiyo Yohana alibatiza kwa maji kwa sababu tatu: kwa ajili ya toba, ili Yesu azidishwe kwa Israeli, maana Israeli wasingemjua Yesu bila kubatizwa. Alipobatizwa, Roho Mtakatifu akashuka na sauti ya Mungu ikasikika. Kwa Ibrahimu haikusikika, kwa Musa haikusikika, kwa Habakuki haikusikika. Lakini Yesu alipobatizwa, Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu anamdhihirisha Yesu kwa Israeli. Kwa sababu ya kubatiza maji mengi ziko tatu. Sijui leo watu wanabatizwa kwa sababu ipi? Na ukisoma kwenye Biblia tafasiri ya maji, ukisoma ile wa Efeso 5, labda tusianze hapa, tuanzie hapa Yohana 4, Injili ya Yohana sura ya 4. Yesu, kwa kuwa muda utasoma kwa muda wako. Yesu amekutana na mwanamke wa Kisamaria. Huyo mama yuko kisimani. Yesu akamwomba maji, akasema, mama, nipe maji ninywe. Yule mama akasema, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, havichangamani kabisa, siwezi kukuomba, siwezi kukupa maji. Yesu akamwambia yule mama, mama, laiti ungelijua karama ya Mungu, ni nani akuombaye maji? Laiti ungelijua karama ya Mungu na ni nani akuombaye maji, ungempa. Maana wanaokunywa maji haya wanaona kiu kila siku, lakini huyu anayekuomba ungempa maji haya, ye angekupa maji, hautaona kiu tena. Yule mama akasema, ina maana wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo alichimba kisima hiki tunakunywa na mifugo zetu. Hata kama unayo, hiki kisima ni kirefu, huna cha kuchotea, utatoa wapi? Kwa ile mama akabisha, Yesu akamshurutisha. Yesu aliposema kwamba na maji ya uzima, ukinywa maji haya ndani yako kutakuwa na bubujiko, utabubujikia uzima. Ile mama akasema hivi, nipe maji. Jiuliza hapo, nipe maji ninywe. Yesu alimpa glasi ngapi? Huyu mama ameomba maji kwa Yesu. Kama una maji ya uzima basi nipe. Tena jua hili kali nisije pa kuchota, nipe maji hayo. Yesu akamwambia, kamlete mume wako. Glasi ya kwanza hiyo, kamlete mume wako. Yule mama akasema sina. Yesu akamwambia, umesema vyema, ulikuwa nao hawa, hata yule uliyemfungia ndani bwana Kalubandike sio mume wako, umepora wa kupora. Nisikilize, mambo haya ni kuwa makini sana, usikurupuke, usikope na kupesti. Ni uzima.
Amen.
Tunapojifunza habari ya ubatizo, tunajifunza habari ya wokovu.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ni maarifa haya, mwapotea mjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu unaokoa ndio huu. Yesu anaomba maji na huyo mama.
Wewe umetangaza kwamba una maji yaliyo hai, maji ya uzima. Ukinipa maji yako tena siwezi kuhangaika kuja hapa, basi nipe maji. Yesu anamwambia kamlete mume wako. Akasema sina mume. Akasema umesema vyema. Hata wale ulikuwa nao hao, yaani ulikuwa na karubandike, ukawa na sina nani watano, mkaachana nao. Yule uliyemfungia ndani si wa kwako. Yule mama akamwambia, najua wewe ni nabii, umejuaje mambo yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafasiri ya maji kwenye Biblia ni neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ile wa Efeso 5 anasema Bwana ulisafishe kanisa kwa maji katika neno, ili kanisa liwe halina mawaa, makunyanzi wala doa.
Amen.
Kwa hiyo unaposikia maji ndani ya Biblia, maana yake neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama alipewa neno akasikia toba
Amen.
na akaenda kuita mkutano mkubwa, sema ni mkutano na nabii. Akasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, tunaambiwa kwamba kuna nabii anakuja. Yesu akamwambia unayeongea naye ndio nabii, maanake Mungu ni roho. Saa ipo na inakuja, waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho na Baba anawatafuta hao.
Amen. Amen. Amen.
Yaani mpaka sekunde hii Baba anawatafuta hao ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi ulikuwa ni ubatizo wa Yohana na una sababu zake tatu kwa mujibu wa Biblia.
Amen.
Ukisema kwamba ni kutimiza haki, sio kweli. Ukisema kwamba ni kufa na kufufuka na Yesu, sio kweli. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunajifunza habari ya wokovu. Ni muhimu sana. Mambo haya sio mambo ya kukurupuka. Na wakati baba anatufundisha, nilikuwa napata muda wa kuzama kwenye Biblia. Nikasoma mitume wote wa Agano Jipya, wale 12, mmoja tu alishia kujinyonga akamsaliti Yesu kwa sababu ya hela. Nikagundua kulikuwa na mtume mmoja aliyekuja kabla ya Yesu, baada ya Yesu, Paulo. Alikuwa na neema kubwa. Paulo alipewa siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipewa nini?
Siri.
Siri. Alikuwa na neema ya ufunuo, kitu ambacho hata wengine hawakumuelewa. Petro anasema watu wasiokuwa na elimu kupotosha mafundisho yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amezama in deep. Paulo, kwa kizazi hiki tulicho nacho, yuko ambaye amefunuliwa na ana neema ya ufunuo zaidi ya Paulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nazo sababu nyingi. Mojawapo ni hii habari ya ubatizo.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia habari ya ubatizo, waliochambua kwenye Biblia hii sana ni Paulo.
Amen.
Na leo hii najua wengi mnanisikiliza, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mitume kwa nafasi zao. Anayechambua kikamilifu Anayechambua kikamilifu habari ya ubatizo ni baba hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimepokea simu nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali, watu wenye nafasi zao.
Amen.
Juzi Jumapili iliyopita akaja jamaa anachukua master ya theolojia, akaniambia nimekubali vitu hivi ni ufunuo.
Amen.
Ni ufunuo. Nikamwambia wewe unasoma tunaita kitaalamu ni school of thought. School of thought. Shule ya mawazo. Hakuna revelation. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni ufunuo. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi, kimsingi kama unamtaka Mungu utampata Mungu. Labda kama upo kwa ajenda yako, lakini kama upo kwa kumtaka Mungu na kujali wokovu mkuu namna hii, lazima hii uikubali, hata kama ni ngumu kumeza.
Amen.
Na dozi inakuwa ngumu, inakuwa chungu kwa sababu ya ugonjwa. Unafikiri wewe unatibiwa, watakupa pana boom, sehemu pamepinda, wananyoshea Fatuma vitu vizito. Shetani amewaweza watu kwa uongo. Msile hii Mungu anasema, yeye anawaambia mule, ajaye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Wangapi leo wanabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto? Jana baba juzi alisema kitu nikafikiri sana. Watu wanapobatiza, Yesu alitoa agizo akasema, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Roho, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Baba ni nani? Baba si ana jina? Sasa jina lake ni nani? Mwana si ana jina? Jina lake nani? Sasa wewe unabatizaje unapobatiza? Au wewe ulibatizwaje? Yaani unaambiwa James ukawabatize watu kwa jina la mwalimu anayefundisha hapo, na wewe unakurupuka unakwenda na kubatiza wewe Asia kwa jina la mwalimu. Zimo kweli? Mwalimu ni nani? Nikwambie ukabatize kwa jina la rais wa nchi hii, kwani hana jina? Sasa leo watu wanabatiza kwamba nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Sasa ni uongo wa shetani. Elimu hii ni kweli ya Mungu, tena ni chanzo cha kweli yote, kwa sababu Mungu ni kweli, tena chanzo cha kweli yote. Sasa watu wamewezwa kwa uongo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna hawa wanabatiza maji kidogo kwenye kikombe, wanabatiza kwenye kikombe, nao ni moja ya ubatizo, ni miongoni mwa yale mabatizo kwenye Waibrania 2:6 6:2. Unapokwenda, unaposafiri kwenda pale kwa Magufuli, ni stendi ya mabasi mengi. Wewe unapokwenda unajua, ukifika hapo usikurupuke tu kupanda basi, baada mtu umekuta mabasi yako mengi na hapa ni stendi ya mkoa, basi ukaingia basi lolote unaliona bila kuuliza, utawezwa. Unakwenda Tabora utajikuta huko na sio Ukerewe, umepanda basi ambalo silo. Kwa hiyo mabatizo yako mengi. Ni ubatizo upi unaookoa sawa sawa na neno la Mungu? Kwamba Nuhu alipona. Kipindi cha Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina ya mti wa mvinje ili apone, kwa sababu gharika ilikuwa inakuja. Nuhu Alipotii kutengeneza safina ya mti wa mvinje, kulikuwa na miti mingi, lakini alikata mvinje tu. Angeweza kukata mwembe hata mpodo, alikata mvinje kama jinsi Mungu alivyosema. Na huo mvinje alipochonga akaambiwa ufunike na lami nje na ndani, ili maji yasipenye. Manake gharika inakuja, safina itaelea kwenye maji. Ili maji yasipenye, watu wakapata madhara walio ndani ya safina, paka lami nje na ndani.
Amen.
Angeleta za kuleta, maji yangepenya. Angekosea hata kipimo hiki, maji yangepenya. Biblia inasema mfano wa mambo hayo ya Nuhu, mfano wa mambo ya Nuhu kupona na wanaye katikati ya gharika, yeye akawa salama ndani ya safina, ni kwa sababu alitii kutunza kutenda kama jinsi Mungu alivyosema. Mfano wa kupona Nuhu ndani ya gharika ni kwa sababu ilifunikwa na lami nje na ndani. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo utuokoao leo, ni ubatizo unaotuokoa leo na dunia hii mbovu. Swali ni ubatizo gani? Mtu akifa wanasema tunachunguza. Usichunguze. Unachunguza nini? Amekufa. Gharika imemkoma. Na Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Nuhu alipona kwa sababu aliingia ndani ya safina. Hakupona kwa sababu alikuwa na ngozi ya mamba. Hakupona kwa sababu alikuwa na macho manne, macho nane. Kilichomponyesha alikubali kufanya kama jinsi Mungu alivyomwambia kwa gharama zote, akafunika safina nje na ndani. Kama mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaotuokoa leo, ni ubatizo upi? Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaotuokoa. Ile siku ya Pentekoste wanafunzi wa Yesu walitii. Tangu Pasaka tuko hapa tunajifunza habari hii, na wengine wako kwenye maombi. Yesu akawaambia msitoke. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Msitoke Yerusalemu, msubiri ahadi ya Baba. Na sisi tuko hapa tunasubiri. Walipobatizwa ile siku ya Pentekoste, maisha yao wale mitume wote yalibadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yalibadilika. Kwa nini? Kwa sababu walivikwa ule uwezo ushukao kutoka juu, uwezo wa kiungu uwasaidie kufanya kile ambacho Mungu amewaletea chini ya jua hili.
Amen. Amen.
Kila mtu ameletwa na Mungu kwa sababu, kwa kusudi. Hautaweza kufanya mpaka uvikwe uweza ule uungu wa Mungu. Walipovikwa wale mitume, kama ni kifo, hakuna aliyekufa na ugonjwa.
Amen.
Wote walifia imani, sawa sawa na kile ambacho Yesu amekisema kwamba watawaua kwa ajili ya jina langu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo unaotakiwa sasa ubatizwe nao ni wa Roho Mtakatifu na moto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu huo ndio unarejesha utukufu wa Mungu kwenye mwili wa mwanadamu.
Amen.
Watu wanasema kwamba wokovu ni wa rohoni, mwili huu ni boksi. Basi kama mwili wako boksi, kafungie maparachichi, si boksi. Kwani kazi ya boksi ni nini? Kazi kubwa ya Yesu aliyoifanya ni kwenye mwili huu. Wewe unasema boksi, Biblia inasema kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu, ni house of prayer, nyumba ya sala. Wewe unasema box, hapo umewezwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu ana swali? Elimu hii inaitwa elimu ya utukufu wa Mungu, ni ufunuo. Nimekwambia katika watu ambao waliofunuliwa mitume ni Paulo. Walikuwepo mitume wengi, kama jinsi leo tuna wachungaji wengi, tuna walimu wengi, maskofu wengi, lakini katika ya hao amefunuliwa Peter Mosha. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hii ni ngumu kumeza. Paulo akasema hivi, nawaambieni hii siri, hatutalala, sharti huu wa kuharibika uvae kuto na wakufa uvae kuto. Alikuwa anaongea nini hapo? Ubatizo. Haleluya, haleluya. Leo mili imevaa kuharibika, magonjwa ajabu ajabu mengi. Ile siku ya Pentekoste kukaonekana ndimi kama ndimi za moto zikawakalia juu yao, ndimi kama ndimi za moto zikakaa juu. Mungu ni moto ulao.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema atafanya watumishi wake kuwa miale ya moto. Bwana asifiwe. Kuna swali mpaka hapo? Kwa wale walio mbali, namba za simu zipo. Sio kwamba nimekurupuka kufundisha. Niko vizuri, nimefundishwa nikafundishika, ndio maana nakufundisha. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote lile, namba za simu utaziona, unaweza kupiga ukauliza. Tuko hapa ni kukufundisha uelewe, hatuko kukuaminisha. Mwinjilisti anakuhubiria uamini, hata kama anakudanganya jana mko funza, ukimuuliza swali atakutukana, lakini mwalimu anakufundisha uelewe, uamini unachokielewa.
Amen.
Usiamini bila kuelewa, utaishia pagumu. Kwa hiyo ukiwa na swali, tuko tayari kukujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.